See me trouble. Nimeanza jana kuwawekea mboga mboga, lakini cha kushangaza Sasso wanajivunga vunga kula. Lakini bata sasa. Bata nao ni kina nani? Bata nakwambia wanakula mboga kama hawana akili nzuri. Ona wanavyonyang'anyana hiyo mboga. Wakimaliza hiyo wanachukua nyingine. Wenzangu na mimi Sasso ndo kama unavyowaona hivi. Wanajidai wanashangaa shangaa. Wataweza tu. Watakula tu. Wanajidai wanashangaa shangaa. By God's grace tumeshanunua pumba ya mpunga na pumba ya mahindi. Pumba ya mahindi sasa hivi iko juani. Lazima pumba yako uhakikishe imekauka vizuri, isiwe na unyevu unyevu, iwe imekauka vizuri sana. Alafu pumba ya mpunga pia ni muhimu. Nazungumzia sio haya mapepe tunayotandika hapa, kama haya mapepe tunayotandika hapa, hapana. Nazungumzia pumba ile laini ambayo inatoka na chenga chenga za mpunga ile za mchele ile. Unaitengeneza ile vizuri, unawachanganyia. Kwanza pumba mpunga inapunguza bajeti ya chakula, kwa sababu pumba mpunga bei iko chini, pumba ya mahindi bei iko juu. Kwa hiyo inakusaidia kupunguza gharama za chakula. Lakini pia mimi siweki paraza. Unajua ni nini? Lazima kujifunza makundi ya chakula. Makundi ya chakula haya ambayo tunahakikisha yanakuwepo katika hiki chakula cha kuku ni matano. Mafuta ambayo yanapatikana kwenye mashudu, kwenye pumba ya mahindi yenyewe. Sio kama mnanielewa. Alafu madini ambayo tunayapata kwenye majani, kwenye mboga mboga, lakini tunayapata kwenye madisipi yale. Unanielewa? Kama nimesema hivi nazungumzia madini sasa. Calcium, potassium, phosphorus tunayapata kwenye mboga mboga, lakini kwenye madisipi hayo kwa asilimia kidogo tunapata kwenye mifupa, kwenye unga ule wa chokaa. Unanielewa? Hilo kundi la pili. Kundi la tatu vitamini nayo tunaipata kwenye mboga mboga, tunaipata kwenye dawa zenyewe za vitamini kina ami mtoto hao. Unaona? Kundi la nne ni protini ambayo tunaipata kwenye dagaa. Tunawachanganyia dagaa au uduvi kwenye chakula. Unaona? Na kundi la tano ni wanga ambayo tunasema carbohydrates. Sasa carbohydrates, tunapozungumzia carbohydrates, pumba ya mpunga inaingia kwenye carbohydrates. Pumba ya mahindi inaingia kwenye carbohydrates. Alafu unaweka na palaza, sijui palaza ya mahindi tena. What is it now? What is the difference? Mi sioni tofauti. Yaani mimi sioni tofauti ya pumba ya mahindi na mahindi ya palaza kwa kuku. Kwa nini tunaweka pumba ya mahindi na mahindi ya palaza kwa kuku? Kwa sababu yote yanafanya kazi moja. Kwa nini wanaenda kushiba haraka au? No. Mimi hapa ninapoishi, kutoka nyumba yangu nikipita nyumba ya pili, kutoka ya kwangu inayofuata ya pili, ya tatu na ya nne, hawa watu wanaishi maisha ya kiwango cha chini sana. Yaani hawa watu mlo wa kula mara tatu kwa siku kwa kweli ni ngumu sana. Hata hiyo mara mbili ni muhtasari. How comes nichukue mahindi nimpe kuku? Unaona naingia akilini? Nichukue mahindi nimpe kuku. Hapo kuna wazee wawili wanakaa, wanakula kwa shida. Wanaenda shambani wanalima vimiogo. Ukienda hapo mbele nyumba ya 8, ya 9, ya 10, nao maisha ni magumu sana. Alafu nichukue niwawekee kuku. Wewe unaona inaingia akilini? Sijui tunatofautiana, lakini najaribu ku reason out kwamba si sawa sana kuchukua mahindi. Biblia kuna mahali imesema si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Kwanza watoto wale washibe, alafu yale makombo ndo ale mbwa. You understand? Sasa kwa nini nimesema mbwa? Mbwa ni mlinzi wetu. Mbwa anatusaidia kulinda, anatusaidia kwa vitu vingi. Mbwa ni kama kiumbe ambacho kinakupa burudani hapo nyumbani. Unanielewa? Lakini je, chakula cha mtoto wangu naweza nikampa mbwa kwanza, alafu ndo baadaye aje kula mtoto? You understand? Kuku ana varieties ya vyakula. Kuku ana vyakula vingi sana. Sikushawishi, ila mimi sababu zangu za kutokutumia palaza ndo hizo. Yaani hiyo ndo sababu ya msingi mno. Siwezi kuvumilia kukuona wewe eti unachukua mahindi unaenda kwa pasulia pasulia. Hamna. Kwa pasulia pasulia kuku.
Wakati unawaona watu wanahangaika chakula. You understand? Ipo hivi, yani kwenye haya maisha kuna age inafika huwezi tena kulima. Kuna age inafika huwezi tena kukimbia mchaka mchaka, utaenda kufanya kibarua hiki hiki. Unaishi tu kwa neema ya Mungu. Na kuna watu usisahau hawana watoto kabisa. Yawezekana alizaa wakafariki wote, au hakubahatika, au alikutana na majanga kwenye maisha. Ujue mpaka mtu amefika miaka 60, 70 huko, ujue amekopa mishale mingapi. Kwani huyo ukimsaidia kuna shida? Ukampa debe moja la mahindi, unajua unakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Unachukua debe mbili tatu, unaenda kufanya palaza uwape kuku. Ah, no, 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 no. Hiyo haipo kabisa. Yaani haipo, ni kawaida tu, yani ni humanity tu ile ya kawaida. Haipo kwa sababu mahindi, pumba ya mahindi ni the same. Tena sasa pumba ya mahindi ni bora kuliko hata hiyo palaza. Palaza ni empty. Palaza ni empty kwa sababu kiini kinaenda na pumba, na kirutubisho cha muhindi haswa ndo kiini. Kiini kimeenda na pumba. Hauoni kwamba kuku anapata chakula the best katika muhindi kuliko hiyo palaza? Hauoni kwamba kuku anapata mafuta kwenye hiyo pumba kuliko hiyo palaza? Ah, my dear. Hapana. Unanisoma? Kwa hiyo siweki palaza. Usiniulize habari ya palaza. Unanisoma? Usiniulize habari ya palaza kwa sababu mimi siwezi kuchukua chakula cha ambacho binadamu anaweza kula nikampa kuku. Ujue wakati wa vita nimeshashuhudia mimi ile miaka ya 82, 84 kule baada ya yani zile side effects za vita ya Tanzania na Kagera na Uganda, Idi Amin Dada. Nimeshuhudia watu ile pumba ile ya mahindi ile wanapika ugali wanakula. Kwenye familia huko nimeshuhudia watu wakipika ile pumba ya mahindi ugali watu wanakula. Unanisoma hapo? Unaujua ugali wa Yanga? Hey, my friend, leo ukiniambia nichukue mahindi yaliyokobolewa au mahindi nikapalaze nikapasue pasue niwape kuku, yani napata shida sana kuelewa. Napata shida kubwa sana kuelewa. Na nataka nikwambie toka nimeanza kufuga, huu ni mwaka wa 9 mimi. Situmii palaza. Yaani situmii palaza. Siku ya kwanza nimeanza mara ya kwanza nimeanza kuingiza hawa kuku wa makundi. Kwa mfano nilianza na broiler mimi. Nilitumia palaza kweli. Nikaenda sokoni nikapima mahindi. Wengine wanasema wanatumia mahindi yaliyooza. Sasa kama wanatumia mahindi yaliyooza, baada ya kuvuna kuna yale mahindi ambayo yanakuwa yameharibika, hiyo sio shida. Of course huwezi kwa hapa binadamu akala ya mahindi, ndio maana yanaitwa yameoza. Lakini unaenda kupima mahindi unapalaza ili waje kula kuku ambayo binadamu wanaweza kula. Hiyo kitu kwangu mimi kwa kweli ngumu sana. I'm telling you the truth. Kwangu mimi ni ngumu sana. Nina broiler mmoja hapa, huyu hapa nimemwacha kwa ajili ya somo. Umemwona huyu hapa? Nimemwacha kusudi kabisa. Wateja wanakuja ananiambia kuku ameisha, na kuku alishatoka juzi. So nataka niende naye huyu akae na hawa sasa wakue pamoja. Alafu baadaye nitakuja kuwaonyesha broiler ni huyu hapa. Broiler anaweza kaishi kama maisha haya tunawalea sasa. Wanaweza kabisa, ili mradi tu ale chakula hicho walau miezi miwili ya awali. Alafu unamchanganyia chakula kizuri kabisa. Unanielewa? Inawezekana broiler ukamuuza akiwa na kilo 5. Inawezekana broiler ukamuuza akiwa na kilo 6. Sasa broiler akiwa na kilo 5, kwa nini usiuze 40,000, 45,000? Inawezekana kabisa, inategemea na wewe vile unamlisha kuku wako. So hawa wiki mbili tu hizi zijazo tutaanza kuwachanganyia chakula. Wiki mbili zijazo tutaanza kuwachanganyia chakula. Sasa hivi wana mwezi na wiki 2. Nimewacheleweshea sindano ya ndui watapata, kwa sababu niliwacheleweshea sindano ya gomboro. Nani dawa chanjo ya gomboro. Kwa hiyo watapata sindano ya ndui baada ya gomboro ya mwisho, na gomboro ya mwisho wanapata kesho. So 2 days later watapata chanjo ya ndui. Wakishafunga tu wiki 2, miezi miwili, ninaanza kuwachanganyia chakula. Na chakula tayari ndo nimeshaandaa. Mazagazaga yote nilikuwa nayataja hapa ya kuchanganyia kwenye chakula, mimi tayari nimeshayaandaa, yako pale. Sijui kama unaweza ukaona kwa mbali, unaona maroba yale, ile roba la mpunga, kuna roba ya pumba ya mahindi tumeanika kule, mifuko ile pale ni mashudu, uduvi na mazagazaga mengine ambayo tayari nimekusha kuyataja hapa. So jipange tu. Ukijipanga kila kitu kinaenda sawa. Yaani ukijipanga kila kitu kinaenda sawa. Tunaelewana wadau?
Mimi silishi palaza. Mimi silishi palaza. And I can't use palaza. Sasa hawa hapa wanaelekea kufunga miezi miwili sasa. Watakapofunga miezi miwili nitawaanzishia chakula cha kuchanganya. Ndio maana nimeshaandaa pumba, nimeiweka juani ikauke vizuri sana. Pale nitakapoanza kuwachanganyia pumba, kwa sababu bado ni wadogo, nitanunua palaza ya soya. Palaza ya soya. Ukienda sokoni kule unakuta soya imepalazwa kabisa, inauzwa hivyo. Palaza ya soya. Na inauzwa ghali, inauzwa shilingi 3,000 nafikiri kilo. Palaza ya soya. Unachukua ile palaza ya soya kilo 3, kilo 5, inatosha sana kuchanganyia hawa hapa. Wanakula. Unaona hiyo jamii ya kunde. Ukiamua, lakini sio lazima, haina umuhimu sana, lakini ukiamua unaweza ukaweka. Lakini pumba ile peke yake wanashiba sana hawa kuku na wanaondoka. What matters there ni virutubisho ambavyo unachanganya pale. Sawa. Utachanganya uduvi au dagaa, mahindi, pumba ya mahindi, pumba ya mpunga, mashudu. Unaona, ukikosa dagaa utaweka uduvi, na kama kuna uduvi acha dagaa, kwa sababu dagaa zinakuwa na uvundo uvundo fulani hivi, mara nyingi unawaletea maradhi sana kuku. Wakati mwingi unaona kuku wanaharisha damu damu kutokana na maradhi yanayotokana na dagaa. Zile bakteria zinazokuwa kwenye dagaa, lakini zile miba miba zile nazo zinaenda kuwaletea majeraha ndani. Ukipata uduvi tumia uduvi, ukikosa uduvi basi tumia unga wa dagaa. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nataja hapa baadhi ya vitu. Pumba ya mahindi, pumba ya mpunga. Nimesema pumba ya mpunga inachenga chenga, lakini pia pumba ya mpunga inapunguza bajeti. Ukichanganya gunia moja kwa nusu roba la mpunga. Mimi nikiweka gunia moja la mahindi, naweka nusu roba ya mpunga. Nikiweka gunia mbili za mahindi, nachanganya na roba moja la mpunga. Kwa hiyo jumla zinakuwa roba tatu. Kwa hiyo hapo mashudu kilo 15, dagaa uduvi kilo 15, lakini hicho chakula kinaenda very long way. Na wanakula mara mbili kwa siku, kwa ratiba tu, mara mbili kwa siku. Kinaenda muda mrefu sana. Sio kama naeleweka hapo. Lakini naweka chumvi ya nguruka. Chumvi ya nguruka ni chumvi fulani hivi na visamaki samaki nini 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 vingi mle ndani. Lakini unashauriwa kuisaga kwa sababu wakati mwingine inakuwa na miba mikubwa mikubwa. Unaweka hiyo. Unaweka DCP ya chenga. Chenga kabisa, viduara vipo kama hizi hii starter au grower. Sizungumzii ile nilikuwa naizungumzia juzi. Kuna chenga kabisa, kwa maana ya chenga kama hizi punje hizi. Unanielewa? Unachukua ile nayo unachanganyia kwenye chakula, kwa sababu akiokota anaokota kama punje. Unga hawezi kuokota kwenye chakula, unga ule unabaki chini, matokeo yake unaishia tu kupeperuka na upepo. Kuku hawezi kupata DCP vizuri unga ukiweka kwenye chakula. Na ndio maana huwa nashauri unga weka kwenye maji, hawezi kuescape huyo kuku. Unanisoma? So utaweka mifupa, utaweka chokaa. Ukitaka unaweza ukaweka uwele pia, ukitaka tu. Unaweza ukaweka mtama pia. Wewe sasa, hiyo ni nafasi yako na uwezo wako. Vyote hivyo ni vizuri. Hivi unajua hata broiler unaweza ukamfuga akawa mkubwa na ukamuuza 50,000, 30,000, 35,000, 25,000. Unafahamu hiyo? Possible. Akawa anakula kama wanavyokula hawa broiler. Nina broiler sasa walikuwa wanalingalinga kula majani, nimeanza kuwapa jana majani. Nikaenda pale kama dakika 20 nikarudi majani yote yameisha. Sasa wakawa wanalingalinga, bata wakaanza kuyashughulikia hayo majani vizuri sana. Hii ni Chinese. Leo nimeweka hapo mwanzoni wameringaringa, lakini baadaye naona wameyashambulia. Utauliza kwa nini usiwaning'inizie? Naweza kuwaning'inizia. Tulia, nilikuwa nawapa tu kwa mafunzo. Baadaye nitakuwa nawaning'inizia hapo juu ili waweze kurukia rukia. Tunaelewana wapenzi? Hilo lisikupeni shida kabisa. So sasa ndo kama mnavyowaona wakubwa. Alhamisi kesho wanapata gomboro ya mwisho. Alhamisi au Jumatano tutawapa chanjo ya ndui. By God's grace wako salama kabisa wote, hawana shida. Nimewavusha muda, kimsingi watakiwa wapate chanjo zote ndani ya mwezi, Na sasa wana mwezi na wiki 2. Wana mwezi na wiki 2. Kundi hili la Sasso la safari hii sio walaji sana, hawali kivile au sijui wamechoka mavyakula ya kiwandani, kwa sababu unapohamisha kutoka kwenye chakula cha kiwandani kuwapeleka cha kuchanganya, kile cha kuchanganya wanakichangamkia sana, na kadiri wanavyokula wanabadilika haraka sana, yani wanakuwa na uzito wa maana yani. Unaona eh? So hawachangamkii sana chakula sasa hivi. Ndio maana mpaka sasa hizi sijawapa session ya asubuhi, na unaona wametulia tu, hawana shida. Yaani wametulia tu, hawana shida. Nikaona ngoja niwawekee kwanza majani alafu baadaye ndio niwape chakula. Sijawapa chakula cha asubuhi bado, na sasa hizi ni saa 5 ya asubuhi, bado sijawapa session ya asubuhi, chakula sijawapa. Kwa sababu ukiwapa wanachezea tu chakula, hawali kivile. So nimewawekea mamboga mboga haya wale, alafu niweze kuwafanyia. Ona bata anavyochangamkia majani. Bata hana mchezo yani, bata anachangamkia majani kuliko vile unafikiri. Ngoja nitafutie watoto waende mtoni wakanitafutie majani ya mchunga. Majani ya mchunga. Majani ya mchunga ni mazuri sana kwa mifugo jamani. Majani ya mchunga ni mazuri sana kwa mifugo. Nataka nimuombe mtoto aende akanitafutia hayo majani ya mchunga mzigo. Walau wakula siku 3 hivi, siku 4 hivi, alafu mambo mengine yaendelee. Haya, kuweni na siku njema jamani, Jumapili njema. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na mengineyo. Nitakuletea dawa zinazoweza kutibu typhoid. Typhoid kuku anaharisha nyeupe chokaa chokaa kabisa. Kwa nitakuletea dawa kama 3 4 hivi, ili kwamba ukikosa hii unanunua hii, ukikosa hii unanunua hii, ukikosa hii unanunua hii. Uwe na alternative. Sawa bwana. Mimi nawapenda sana, msisahau tu kusubscribe, ndo support yenu hiyo. Ukiona tangazo acha lipite kwanza, alafu wewe endelea kusikiliza video yako. Utakuwa tu umenisupport kwa kufanya hivyo. Sawa my people. Love you so much. Sijawekea maji bado kwa sababu sijawekea chakula, so najiandaa kwa kuwahudumia. Love you my people. Ciao.